Naitwa Jamali Mdoe, ni mzalendo na mwanaharakati. Mheshimiwa Rais mtarajiwa, umeongea vitu vingi sana vitamu, ila kwenye hotuba yako kuna kitu umegusia kuhusu swala la sanaa na michezo, hususani mpira. Tunatambua kabisa kwamba Tanzania imekuwa ni kichwa cha mwenda wazimu. Kila siku tunafungwa, tunaleta makocha kutoka nje tunafungwa, mpaka tumefikia stage sasa tunasherehekea timu za Ulaya kuliko timu zetu. Mheshimiwa Rais mtarajiwa, umejipanga vipi kukabiliana na hili swala? Hilo afadhali. Nashukuru.
Asante sana kwa kuwa makini na swali na tuweze kuwa hivyo hivyo. Baada ya kuangalia huku, naomba nigeuke nyuma niangalie huku. Haya, ningependa hata kuchukua mkono wa mwanamama kama amejitokeza. Haya, yule pale.
Shukran. Kwa jina naitwa Fadhilina Kasimu Mkali. Mheshimiwa, foleni jijini Dar es Salaam imekuwa changamoto kubwa sana kwa wakazi wa jiji na inapelekea changamoto za uchumi. Una maelezo gani mapya ya kutatua hili tatizo? Asante.
Taangalia huku. Ndugu zangu, mmewasikia wenzenu walivyo makini na swali. Naomba tutumie sekunde 30 tu.
Asante sana. Mimi naitwa Ramadhani Mahugila. Amegusia vitu vingi sana mheshimiwa. Kwanza nimpongeze, hiyo hotuba ni hotuba aina yake. Lakini naomba niulize swali moja. Utawafikiriaje? Umewaandaliaje mkakati gani kwa kina mama wanaohangaika na vikoba na vile savings and loan kila siku? Naomba ufafanuzi maana. Asante sana. Nishia hapo. Nafikiri umenielewa.
Mheshimiwa, labda nichukue la mwisho nyuma yako ili tuwe na pande zote za ukumbi kabla haujajibu, kwa heshima kubwa sana. Tufanye moja la mwisho. Pita mzee hapa.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Rashid Shemzigwa, katibu wa Umoja wa Maendeleo Wakazi wa Mkoa wa Tanga Shio Dar es Salaam. Mheshimiwa, kwa kifupi naomba kuulizia swali moja. Ulizungumzia kuhusu swala la ardhi. Umejiandaa vipi na changamoto za baadhi ya watu ambao wamehozi maeneo makubwa ya ardhi bila kuiendeleza, wakati wananchi wanapata tabu na kuhangaika kutafuta maardhi kwa ajili ya kilimo na mifugo? Asante sana.
Mheshimiwa, naomba nikukaribishe sasa na kwa kurejea tu maswali yenyewe kutoka upande mmoja wa ukumbi. Michezo Tanzania kusuasua, jisikie huru.
CCM oye! CCM oye! Labda nianze kwa kusema kwamba tumefanya utaratibu huu makusudi kama ishara ya namna ambavyo tutaongoza nchi yetu. Tutaongoza nchi yetu kwa kutoa fursa ya moja kwa moja ya wananchi kuwahoji viongozi katika yale wanayoyasema. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunafanya kwa vitendo yale ambayo tumesema tutayafanya. Na kivitendo ndio hivi kwamba kiongozi amaliza kusema, kama kuna mtu hajaridhika, hajafurahi, anataka ufafanuzi, fursa hiyo inatolewa. Na kwenye uongozi wangu, mikutano ya namna hii ya wananchi na rais itakuwa ya kawaida sana, ifanye sana. Lakini niseme kwamba kuna Watanzania wenzetu ambao wameungana nasi moja kwa moja kule Tanga, Mwanza, Mbeya, Mtwara, Zanzibar na kwingineko, ambao na wenyewe wanatuona moja kwa moja na wanapata fursa ya kuuliza. Na tumefanya hivyo ili kuonyesha kwamba tunaweza kutumia teknolojia kwa viongozi kuwafikia, kwa watu kuwafikia viongozi wao kwa urahisi zaidi na kwa upana zaidi. Na kwenye uongozi wangu ndivyo tutakavyofanya. Tutatumia teknolojia zaidi kufikiwa na watu wengi. Kwa hiyo hapa nilipo, wale walioko Tanga wana uwezo wa kuuliza swali moja kwa moja na mimi nikawajibu moja kwa moja. Kwa huo ndio ubunifu wa uongozi mpya tunaozungumza. Kwa nataka niliweke kwanza hilo wazi. La michezo, ni kweli kwamba Watanzania wengi wanapenda sana michezo. Ukitazama hapa hata kwenye ununuzi wa magazeti, magazeti yanayonunuliwa zaidi, ukiondoa yale magazeti yetu yale tunayoyapenda, yanayofuata ni magazeti ya michezo. Kwa hiyo Watanzania wengi wanapenda kujua habari za michezo. Uwanja wa Taifa unakuta watu wamejaa na michezo, lakini bahati mbaya hatujafanikiwa sana kwenye kuwakata kiu yao na kuwapa fahari ya timu zetu kufanya vizuri hasa katika ngazi za kimataifa. Kwa sasa nini tutafanya? Kwanza, mafanikio ya michezo sio jambo linalotokea ghafla, kwamba leo ukiunda kamati ya Taifa Stars iende Brazil basi ndio mafanikio ya kwenda Brazil yatapatikana. Kamati ya kwenda Brazil haifanikiwi kama hujafanya kazi ya msingi zaidi tangu zamani ya kuwezesha vipaji vitakavyotengeneza timu za taifa viweze kuonekana, viweze kuendelezwa, viweze kushiriki. Kwa hiyo sasa sisi katika serikali yetu tutakachofanya ni kwamba tutajenga vituo vya kiolimpiki kwenye kila kanda ya nchi yetu. Tunapozungumza vituo vya kiolimpiki, manake ni kwamba unajenga kituo kikubwa cha michezo ambacho kina michezo yote kuanzia mbio, viwanja vya mipira, basketball, kuogelea, kurusha mkuki, vituo vyenye hadhi ya kiolimpiki. Na tutawatafuta vijana wenye vipaji nchini kwenye shule za msingi, na hivi vituo vitakuwa na shule za sekondari na msingi kwenye vituo hivi, ili watoto wenye vipaji hapa Tanzania wapate fursa ya kusoma shule ambazo ziko pembeni ya vituo vikubwa vya michezo. Dhamira yetu ni kujenga kizazi kipya cha wanamichezo waliofundishwa michezo tangu wakiwa watoto wadogo wa miaka 6.